Harmonize anaenda Canada, ana nyimbo kwa sasa ambayo itaenda kumpeleka Canada akaperform akapata cloud ya watu. Au wewe ushe kuona kuna show ya Harmonize kubwa ambayo ameiposti kiukubwa kama anazozifanya Tanganyika Packers au sehemu nyingine zozote hapa Dar es Salaam? Ushe kuona
Nadhani uliona mwaka jana Harmonize alikaa takriban miezi mitatu ama minne Denmark, Marekani. Harmonize alipiga tour ya nguvu sana na tuliona show ambazo Harmonize alifanya huko mbele.
zile tu ambazo alifanya Harmonize mwaka jana? Kama ulizifuatilia vizuri, ulikuwa unaona ukubwa ambao yeye alikuwa anauzungumzia, lakini kwetu sisi ambao tunafahamu tunaona ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu Watanzania ambao wapo kule ni wachache mno ambao wanapenda kusikiza mziki wetu, kwa sababu mziki wetu unawaboa. Harmonize yeye mwenyewe bado kama ana hofu kwenye mziki this time, sio I don't know nini anachokiogopa.
Harmonize ana hofu.
Ana hofu kwenye mziki. Unajua ukitaka kumjua mtu mwenye hofu kwenye mziki ni the way mziki wake anavyoufanya.
Ana hofu ya nini?
Kwenye swala zima la kupangilia kazi zake, si unanielewa? Ameachia video ya sherehe. Harmonize huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa kupush kazi yake, si unanielewa vizuri? Lakini yuko busy mara nyimbo ya Yanga kapandikizia umo umo, yuko busy mara si ngoma gani kaipandikizia umo umo, ametease juzi yuko na Darasa tena, kuna kazi nyingine anakuja. Lakini ni jamaa fulani kama akiamua kutuliza akili, ana nafasi kubwa ya kupambania mziki wake aende, kwa sababu virus ambao alitengenezewa pale Wasafi wamesha fit kwenye mfumo wake, yeye tu mwenyewe anashindwa kuwatumia vizuri ili aende.
Virus.
Wale virus, kuna wadudu Wasafi wanao ambao wanawafanya Wasafi wanakuwa tofauti na wengine wote, si unanielewa vizuri? Wewe mwangalie
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story na moja ya mchambuzi wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kutangaza kwamba ana tour yake Toronto, Canada. Nikaona nije hapa nipige story na mwamba hapa. Bwana Bonta, ni aje?
kama kaa PTV umechangamka mzee wangu.
Shwari. Nyamwezi kabisa. Kama mji huu.
Kabisa, mji mkubwa kaka. Karibu mwanangu.
Bwana, asante sana. Nimekuja kwako tuzungumze kidogo. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy kutangaza tour yake Toronto, Canada. Nini ambacho natamani kuzungumza na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Nimeona post ya Harmonize ana show mwezi wa 9 tarehe 1 Canada, na hii sio mara ya kwanza Harmonize kwenda kule, lakini kitu ambacho kinanisikitisha sana ni kuona wasanii wetu kila siku wanakuwa mapunda kwenye nchi za watu. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Unajua muziki wetu kwa ndani umekuwa, lakini nje ya Tanzania bado hujakuwa, kwa sababu unajua wenzetu ambao wametangulia kwa kila kitu huwa wana mitazamo ya tofauti kidogo na sisi. So sisi tunaondoka na mitazamo yetu sisi ya Kiswahili tunaipeleka kule, alafu tunaenda kuzalisha vitu ambavyo vinakuwa ni aibu kwa taifa. So sioni kama kuna haja ya kwenda kufanya performance nje ya mipaka ya Tanzania kama hatujajipanga vizuri. Hakuna haja ya kwenda huko.
Kwani mwanamuziki kwenda kufanya tour Marekani, Toronto huko Johannesburg ama Canada ni kutojipanga?
Kitu ambacho kinakupa nguvu ya kwenda sehemu ya tofauti na kwenu, lazima utengeneze energy. Unajua leo hii tunasema Diamond akitoka hapa labda anaenda South Africa, unajua ana nguvu, ana uwezo wa kwenda kufanya kitu kwa sababu ana hit ambazo zipo kwa wakati huu. So Harmonize anaenda Canada, anaenda kuperform ngoma gani ambayo sasa hivi kwake inampa nguvu, au ngoma ambayo inaenda kumfanya yeye aende akawaimbisha watu huko? Ni nyimbo gani? Ana nyimbo kwa sasa ambayo itaenda kumpeleka Canada akaperform akapata cloud ya watu.
Ndio hivyo tayari kabisa ameshapata tour hii.
Kupata tu sio tatizo, hizi ni jambo tu la kawaida, kwa sababu kuna Watanzania kule wawili watatu wanaweza wakachanga pesa wakakuita somewhere ukakaa ukaenda ukaimba. Ndio ipo hivyo, na mara nyingi ndio ipo hivyo, wanapelekwa huko na watu kadhaa tu.
Hii ni ukubwa wa Harmonize. Harmonize angekuwa ni msanii wa kawaida nadhani sijui kama angefika huko.
Mzee, nikwambie, sema kuna vitu ufahamu. Wakina Best Nasso wanapata nafasi za kwenda huko Ulaya, wanaenda kuperform, lakini kwa nini hatuone zile show zao? Au wewe ushe kuona kuna show ya Harmonize kubwa ambayo ameiposti kiukubwa kama anazozifanya Tanganyika Packers au sehemu nyingine zozote hapa Dar es Salaam? Ushe kuona?
Amejaza kijiji yani sasa nikwambie, mziki bado hujakuwa kwa hawa wasanii wetu wa ndani hapa. Ni wachache ambao wana uwezo wa kwenda kufanya hivyo, lakini hawa wasanii ambao wanaamini wewe ni noma, hamna kitu, wakaenda huko ni mauzauza kakaangu, anaenda kufanyisha show kwenye viukumbi vya kawaida mno, ambavyo viukumbi hivyo vinaenda kushusha hadhi na value ya msanii.
Nadhani uliona mwaka jana Harmonize alikaa takriban miezi 3 ama 4 Denmark, Marekani. Harmonize alipiga tour ya nguvu sana na tuliona show ambazo Harmonize alifanya huko mbele.
Spain Diamond amefanya show pale Madrid. Umeona pale
Alialikwa ile show.
event ilikuwa ni ya kwake, hakualikwa, amefanya yeye. Rayvanny ndo alialikwa kwenye show ambayo walifanya wale jamaa kutoka I think ni sijui ni nchi gani nimesahau kidogo. Ilikuwa sold out kwenye uwanja wa mpira, lakini Diamond alifanya yeye mwenyewe. Kama uliona kulikuwa hakuna backup ya msanii mwingine yoyote, au sio? So zile tu ambazo alifanya Harmonize mwaka jana, kama ulizifuatilia vizuri, ulikuwa unaona ukubwa ambao yeye alikuwa anauzungumzia, lakini kwetu sisi ambao tunafahamu tunaona ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu Watanzania ambao wapo kule ni wachache mno ambao wanapenda kusikiza mziki wetu, kwa sababu mziki wetu unawaboa, mziki wetu unawaboa kweli kweli.
Harmonize haendi kuwaburudisha Watanzania, anaenda kwa ajili ya kupiga show Toronto, Canada.
Anawafuata Watanzania waliokuwa huko Toronto, sio kwenda kuwaimbia watu wa Toronto wote. Toronto mziki wetu hujapenya kiasi hicho.
Mbona amepata nafasi ya kwenda kupiga tour Toronto?
Kupata nafasi ni easy. Unajua unaweza ukamtoa mtu wa Toronto sasa hivi ukamleta hapa akaenda kuperform kitambaa cheupe Sinza. Si unanielewa vizuri? Hiyo inawezekana pia. Kwa hiyo kuna vitambaa vyeupe vya Sinza vya huku, yani vina mfano wa huku vipo kule Toronto pia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Na yeye ndugu yangu.
Kwa hiyo Harmonize kwenda Toronto ni kawaida tu.
Hata Maromboso alienda huko Canada kwenda kuperform. Kwani wewe kuona?
Mbosso.
Mbosso Khan ni maumivu, vidonda tu kakaangu, yani hamna kitu bado, yani ni wenyewe wanasema ni upupu, wasanii wetu wanawasha.
Kitu gani kili happen kule? Lakini kuna baadhi ya wanamuziki kutoka Tanzania na wao wanatamani angalau wapate mialiko ya kwenda kwenye mataifa ya watu kama hivi, angalau na wao wakapiga show.
Kufanya show huko ambapo wewe unafikiria labda kiukubwa unadhani ni sehemu kubwa, si hivyo unavyofikiria. Nikukumbushe labda kuna kundi moja la mziki lilikuwa lafahamika kwa jina la Jagwa Music.
Jagwa.
Jagwa wao walishafanya makubwa way back, lakini uje kusikia noise na nini, hakuna msanii yoyote hapa Bongo ashawahi kufanya makubwa kama waliofanya Jagwa kwenye mastage ya nje ya mipaka ya Tanzania. So, hawa ni Watanzania tena walikuwa wanaimba miziki loko kabisa, yani ya Uswahilini, ambayo miziki hiyo wewe huwezi kwenda kusikiliza kwa sababu utaogopa kutokana na mazingira ambayo unakuta watu wamejiposition kusikiliza hiyo miziki.
Hao walikuwa ni Watanzania.
So ndio maana nakwambia kwenda Toronto, kwenda sio vipi, unaweza ukaitwa tu na washikaji, bwana njoo huku bwana uje kuimba. So unaenda kwenye restaurant unakaa unaimba. Ndio ipo hivyo.
Nadhani promoter alizungumza kwamba tiketi zimeisha.
Kujaza watu 200 ni kitu cha kawaida tu. Tickets zimeisha sold out watu 200 300. Vitu vya kawaida sana. Unatakiwa ujaze useme sold out watu 2000, watu 5000, watu 10,000. Watu 200 mzee 300. Kawaida sana. Na tena hizi zinaweza kuwa ni propaganda tu kutengeneza story. Unajua, sio unanielewa vizuri. Ticket zimeisha, kuna evidence gani unatuonyesha? Yaani sold out ticket unatuonyesha vipi? Unatuambia kama sold out. Na kinachokufanya mpaka mtu aende akauze akafanye mauzo makubwa kama hayo, lazima awe na package. Yaani tusifumbe macho. Mimi sio kama simkubali Konde Boy, namkubali sana yule jamaa. Lakini Harmonize mwenyewe bado kama ana hofu kwenye mziki this time, sio I don't know nini anachokiogopa.
Harmonize ana hofu.
Ana hofu kwenye mziki. Unajua ukitaka kumjua mtu mwenye hofu kwenye mziki ni the way mziki wake anavyoufanya.
Ana hofu ya nini?
Kwenye swala zima la kupangilia kazi zake, si unanielewa? Ameachia video ya sherehe. Harmonize huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa kupush kazi yake, si unanielewa vizuri? Lakini yuko busy mara nyimbo ya Yanga kapandikizia umo umo, yuko busy mara sijui ngoma gani kaipandikizia umo umo, ametease juzi yuko na Darasa tena, kuna kazi nyingine anakuja, vitu vinakuwa vingi, huwezi kwenda. Ila angalia watu ambao wako na professional ya kupush game. Unaona, mwangalia hata D-Voice mfano mdogo tu walivyomtengeneza pale Wasafi. Amefanya kazi na Zuchu, ni ngoma moja tu ambao anaipush this time, ngoma hiyo hiyo tu.
Sasa leo hii Harmonize anatolewa mfano D-Voice.
Na kutolea mfano kwa sababu ya uhalisia wa kitu, si unanielewa? Uhalisia wa kitu ndio unaenda kusababisha tunaenda kupata mfano ambao upo hai. Nimekwambia hivyo kwa D-Voice ni new generation, lakini ona kazi zake anavyozipeleka.
Sababu yuko kwenye sehemu sahihi ambayo ina watu wana muongozo mzuri, lakini Konde yeye anashindwa kujiongoza kwa sababu hana watu wa kumuongoza. Ila tusidanganyane kwenda kufanya show huko afu tunaenda kupata watu 100, watu 150, afu tunarudi huku kimya, hatuonyeshi kile ambacho tumeenda kukifanya huko, unakuwa ni utoto, hamna la maana.
Kwani Harmonize waga haonyeshi show zake?
Mzee nenda kapite kwenye Instagram yake, ndo sehemu pekee ambapo anaenda kujipambania huko.
Hebu scroll down hapa tuone. Wewe mwenyewe angalie.
Scroll down, ngoja tuangalie. Hapa tukiangalia mzee wangu, hapa ni video akiwa na Posh Queen. Video nyingi ikiwa na Posh. Ameinvest muda wake kwenye mapenzi niga, sio kwenye mziki. So hata huko anafuata hela ya kula kuja kuspendi na Posh Queen.
Lakini Harmonize ndo mpinzani wa Diamond ujue.
Hiyo unataka kutengeneza sasa, sijui nikwambie nini. Ni vita ya ulimwengu mwingine, aliens kupigana na binadamu. Alafu nakumbuka last time nishakwambia Diamond hatakiwi kushindanishwa na mtu yoyote bro. Utakuwa unafanya makosa kisheria. Nadhani kuna mkakati wa serikali unatengenezwa, Diamond atengenezewe mkakati wake tu. Ukimzungumzia kwa ubaya basi unaweza ukawekwa jela hata miaka 3 kaka. Sio, unanielewa? Kwa kumfananisha na mtu kama Harmonize unakosea sana. Sababu hata Alikiba tu kudeserve kufananishwa na Diamond ni tatizo pia. Sababu unamfananisha kwa nini sasa? Kwa numbers au kwa nini? Labda zile chuba anazozipiga ndio unaweza ukamcompare naye, lakini kwenye upande wa mziki bro, ukizungumzia mziki Diamond ashafanya yote ambayo watu walikuwa wanaota bongo hapa.
Lakini wana Toronto wanasema kwamba wanamsubiri Harmonize kwa hamu kweli kweli.
Kuna jamaa ambao wamekaa washikaji tu wana vikundi vyao kama vya vikoba, wametulia, wamechanga pesa zao, wanamsikilizia Konde Boy. Sasa nini kingine ambacho nakihitaji hapo mzee wangu? Ndo ipo hivyo. Wapo tu jamaa zetu wapo wengi sana Toronto kwa wamekaa, wameweka hela zao, mtu kachukua dola zake 200, 300, kachukua kachanga changa, wameweka budget pale, basi wanamsubiri Konde aende akaimbe na wamkeshe hela yake, hata kirudi na dola 1000 inamtosha. Ni hela nzuri sana kwake.
Kwa nini baadhi ya mashabiki wamekuwa wakipinga harakati za Harmonize? Kuna shida gani ambayo labda
Hakuna shabiki ambaye anaweza akapinga harakati za Mtanzania mwenzake. Si unanielewa?
wewe unapinga harakati za Makonde huyu?
Sipingi, ila ukinifuatilia ambacho nakizungumza, mimi nazungumzia reality, kazi. Ndio maana nikakwambia hivi, hapa ndani mtu pekee ambaye anaweza nikamzungumzia kwa credit nyingi ni Diamond, kwa sababu anafanya kila kitu ambacho nakiona kipo sawa kwenye mziki. Investment, mziki wake jinsi anavyoutengeneza, jinsi anavyojipush ni tofauti na wasanii wengine wote. Ndio maana ukisema unataka kuchanganya kachumbari zako Harmonize na Diamond, unafanya makosa makubwa sana, kwa sababu hata yule Harmonize pale alipo ni Diamond copy.
Eh?
Ni Diamond copy yule sasa, kwa sababu ukija kusikiza Maiola yale manini ndio ilikuwa ni huko ambapo Nasibu yeye alipotokea huko. Kwa hiyo fanya kama kamzaa tu yule jamaa, si unanielewa vizuri? Kamzaa ndo huyo hapa anasumbua sasa, ni kirusi chake kinazurura kwenye dunia. Kwa kucompare na kuwa ni mbaya kakaangu.
Na nadhani Harmonize asema kwamba akitoka Toronto kuna taifa moja kubwa Harmonize anaenda kukiwasha huko. Hii yote ni ukubwa wa muziki wake.
Cha kwanza kitu ambacho inabidi ujue, usimsikilize Harmonize kwenye jambo lolote lile. Atakuchanganya akili. Harmonize alisema albamu yake ya mwisho ni mziki wa Samia. Baadaye akaja kusema ana albamu ya Worldwide. World Cup ni worldwide album. Si unanielewa? Hakumention kwa ajili ya michezo. Alisema ni worldwide album. So ni mtu ambaye anajipinga yeye mwenyewe. Lakini pia kama unakumbuka alishia kusema na album na Bob Marley. Bob Marley kabishakufa miaka mingi sana. So ukishakutana na artist wa design kama hiyo, inabidi utulize akili yako kweli kweli kwenye kila jambo kakaangu kumsikiliza. Anaweza kusema taifa kubwa, hata Tanzania si taifa kubwa bro. Anaweza akaja akafanya show yake hapa. Kwa ndo hivyo, yani usitaki kutuliza akili yako ukaweka attention kwa Harmonize. Wewe subiri afanye ili uprove. Si unanielewa? Lakini ni jamaa fulani kama akiamua kutuliza akili, ana nafasi kubwa ya kupambania mziki wake aende, kwa sababu virus ambao alitengenezewa pale Wasafi wamesha fit kwenye mfumo wake, yeye tu mwenyewe anashindwa kuwatumia vizuri ili aende.
Virus.
Wale virus, kuna wadudu Wasafi wanao ambao wanawafanya Wasafi wanakuwa tofauti na wengine wote. Si unanielewa vizuri? Wewe muangalie sasa hivi D-Voice na K-Tuga wa Kings Music pale. Ukimchukua D-Voice na K-Tuga, K-Tuga anaonekana ni msanii mpya, D-Voice ni msanii ambaye ameshakaa kwenye mfumo. Lakini hapana, K-Tuga kaanza muda mrefu, D-Voice hivi juzi kati tu katoka kwenye mambo yake haya visingeli, sasa hivi anajikamata kamata kwenye Bongo Flava. So unaona utofauti wa Wasafi na watu wengine wote. Ndio maana hata kumzungumzia Diamond na watu wengine inakuwa ni changamoto.
Harmonize anasema kwamba kiukweli wana Canada nitawapa chakula mkipendacho kabisa.
Chakula ni kipi hicho kakaangu ambacho anaenda kuwapa sasa? Chakula pekee ambacho ataenda kuwapa, Wanakada wanakisubiri ni lile Kwangwaru. Si unanielewa? Ile ndo hit ya Harmonize akitoka hapa ndani ya Tanzania aenda kulichapa huko.
Ngwalu.
Akija hapa Bongo anapiga meloa, anapiga nini, anaogopa ile. Sasa si unajua ile wanasema ubaya ubwela, anajifanya kama ndo ile mbaya mbaya, lakini akiondoka huko watu waenda kusubiri Kwangwaru. I'm single. Nilishakwambia ndo ngoma pekee mbili za Harmonize kubwa ambazo amefanya mpaka muda huu, na ndo zina namba kubwa. Hakuna ngoma nyingine yenye namba kubwa zaidi ya hizo ambazo nimekwambia. Kwa hiyo Canada huko anapoenda huko hatoenda kuimba si Yanga bingwa si nini nini, si ataenda kuwaimbia si vitu gani vitu gani, si ndo hizo tu. Yale ma outside ni ngoma ambazo zimeharibika. Hata ile ngoma alofanya na Bob Shumaida kitu I made it, hamna kitu.
I made it.
Huwezi kwenda kuimba sehemu yoyote kwa sababu hujapata airtime. Haijapata airtime yoyote yani.
Ina maana Toronto bado hawajaifahamu I made it.
Kiasi chake inaweza ikawa watu kadhaa tu wameweza kuisikiliza, lakini mzee, angalia Afro Nation Diamond alipoenda kufanya show.
Afro Nation.
Umeona ile show ilivyokuwa mzee wangu eh?
Alipiga juani.
Watu ile kupiga juani, unajua mandhari ya wenzetu ni tofauti na sisi. Kuna sehemu Marekani mzee wangu wewe kwako huko kiza kinene kule kumekucha, sio unanielewa? Kama Alikiba nadhani ashia kuclear hiyo kitu, anasema alishia kupita somewhere akamkuta Usher Raymond anapiga show juani, jua kali, lakini muda ulikuwa umeenda karibia inaenda saa 2 usiku, sio unanielewa? So majira yanatofautiana, lakini usimuona watu walivyoamka, rangi zilikuwa nyeupe, chips tunazisikia zinaimba show, chips tunazisikia kwa Masava. Tayari ashatengeneza hit, amezalisha hit. Na hii ndo raha ya kuwa na collaboration ambazo zitaenda kukufanya wewe ndo ukaperform. Hatuna collab nyingi. Harmonize angekuwa na makolabo mengi, angeondoka kweli Toronto kifua mbele. Collabo kafanya na nani? Mario. Huwezi kwenda kuperform nje ya mipaka ya Tanzania kwa watu ambao wako smart kichwani. Mtu atoe laki zake tatu aende akatazame show, anaenda kusikiza ngoma mbili. Ni uongo kakaangu. Yaani ni uongo.
Kwa hiyo hicho ndo wasanii wa Tanzania wanafeli.
Hicho ndo wanachofeli, na hizo likes unazoona na comment ni vitu ambavyo vinatengenezeka. Sasa hivi kuna watu wanaweza kutengeneza robot za comment na likes. So hizo unazoziona zisikupe pressure, ni vitu vya kawaida mno. Nani ndugu yangu PTV, bado hujafahamu hadi leo kuwa Diamond ni namba 1 East Africa.
Diamond
Namba 1 East Africa. Bado hujafahamu hicho kitu.
East Africa.
Wakenya tu wanatamani Diamond angekuwa ni zao lao kule kwa sababu ya kazi anazozifanya. Hakuna janja janja this time. Msanii pekee ambaye anakodisha private jet kutoka South hadi Marekani, huyo sio muongo, ashavuka kwenye uongo. Level za uongo tuwaachie hawa huku ndugu zetu. Tunanielewa vizuri. Alafu unatakiwa kujua Diamond sasa hivi ni watu tofauti kidogo, ndio maana unaona hata watu ambao wapo nyuma yake wapo tofauti na wasanii wengine. Unajua sababu just imagine Diamond angekuwa na mtu kama tunamzungumzia kama nani? Kama Mr Pimbi. Unakurupuka tu from nowhere unaenda kuzungumza kwenye mitandao mahusiano ya mtu. Harmonize hana watu smart. Anatakiwa kupata watu fulani smart. Unajua wale watu smart ndio wanakuwa wanamzungumzia yeye kiprofessional. Lakini ukija kuangalia watu wake ambao wapo nao kabisa unaona ana deserve kuwa na Harmonize kweli. Ni watu fulani ambao wanakurupuka, wana miemko, hata mziki wenyewe kuufahamu inakuwa ni ngumu. Wanaenda kumjenga nini? Hawaende kumjenga chochote kwa sababu wao wenyewe wanatamani wapate umaarufu kupitia nani? Konde Boy. Hawajui mziki, wanajua kuongea. Unajua, lakini Diamond this time yuko na watu ambao wako smart. Kwa uwezo kwa kurupuka tu eti unaenda kumzungumzia Diamond, wewe hujui mziki, hujui chochote, si utakuwa utaonekana mpumbavu
Kwa hiyo wanaomkosoa Diamond hawako sawa.
kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond, kichwani zimeruka. So wazima yani, starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia, ndio hizo 2000 wakishapewa achukua mzungumzie. Lakini roho inauma. Diamond unaenda kumcheza chooni kaka. Kama sio chooni basi ukilala usiku utafungulia, ukilala lala salama, shuka lako umejifunika, maisha yanaendelea. Kwa yule katika makundi ya wasanii katika kuwazungumzia zungumzia tunamtoa, tunamweka pembeni, tunaanza kudili na wengine ambao wapo sasa gombania goli.
Wakina meneja Dingano wanakusikia unachozungumza.
Sasa wewe mtu kama wewe Dingano, mtu nywele tu kichwani vile kunyoa tu vizuri kashindwa. Atakuwa msemaji wa nani? Yule hivi wewe kweli mtu umenyoa vile kichwani, kile sijui ni kiduku, sijui ni rasta zile kaweka, Mungu wangu. Kuna yani unajua kuna type ya mtu, unajua nikwambie pia, na nishaonaga sana kazi zake kipindi unamuoji. Ni mtu mwenye pressure. Kama ana bipolar. Unajua kuna watu kama wana magonjwa yani. Wewe sasa unamzungumzia mtu ambaye kamzidi huyo bosi wako kila kitu hadi zambi. Huyo mtu unakaa unaanza kumzungumzia yani kinyozi tena wewe, yani una maisha yako tu ya ajabu ajabu mtaani. Ueleweki. Ndio maana wanakosa vitu vingi.
Ni kinyozi yule.
Hadi baraka za Mungu zinawapita wale.
Ni kinyozi yule.
I think nadhani ni kinyozi ndio maana akajinyoa vile.
Anajitangaza kama yeye kinyozi. Sijui anafanya mishe gani jamaa, lakini inabidi kama unakutana naye next time, kutana naye mwambie atulize akili. Anaweza akafanikiwa akituliza akili. Kuna baraka za Mungu zinaweza zikampita kwa kumsema mja wake vibaya. Mimi nakwambia tena ndugu yangu. Mzee.
Umezungumza mengi kweli kweli kuelekea kwenye tour ya mwanamuziki Harmonize. Kitu gani ambacho natamani wasanii wa Tanzania wakifanye ili kuboresha angalau muziki wao na wakienda huko mbele wafanye show ambazo zimenyooka?
Kitu ambacho wanatakiwa wakifanye wasanii wa Bongo. Cha kwanza, waache uongo. Cha pili, wakubali kujifunza. Cha tatu, wakubali kutumika kwa watu ambao wamewazidi. Si unanielewa? Bila kutumika huwezi kwenda. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo waache uongo, hata roho zao hizi pia ziwe zinakunjuka sasa. Unajua hivi, kwa mfano mtu kama Marioo kakosa nini? Mbona aendi?
International ama
Marioo mbona aendi?
away?
Away. Lakini Marioo umemwona kakwama hapa hapa, anahangaika kujitoa Mbagala Chamazi, kujitoa Sinza, kujitoa Palestina. Hawezi kwenda kwa sababu kuna vitu vingi sana vinamuandama na hawezi kuvitatua.
Shida nini?
Amepata nafasi nyingi sana Marioo. Ujue Marioo ashaondoka, alipata nafasi, kapata nafasi kwa Diamond, kapata nafasi kwa Alikiba. Hao wote giant baba. Bado Konde Boy anampushi sana Marioo. Sana. Unajua Harmonize naye ana nguvu yake hapa mjini hapa. Soma siala ujue. Kampushi sana lakini hakuna nothing. Huyo hapa analea mtoto tu sasa hivi. Muziki tena ishakuwa mbaya. Baba.
Bwana, shukrani sana kwa maoni yako.
Mimi nashukuru bwana Big PTV, nashukuru kwa time yako bwana. Big time.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana ndugu yangu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.